Afisa mkuu mtendaji wa hospitali kuu ya Kenyatta Daktari Evanson Njoroge Kamuri anachunguzwa kwa tuhuma za ufisadi huku tume ya EACC ikizuia akaunti zake za benki. Tume ya kupambana na ufisadi inachunguza madai ya ufisadi ya mamilioni ya pesa yanayomhusisha Daktari Kamuri akituhumiwa kuwa ukiukaji wa utoaji wa zabuni miongoni mwa miradi mingine ikiwemo kile cha kusambaza hewa ya oksijeni ya gharama ya shilingi milioni 634. Kama anavyotuarifu Brenda Wanga.
Afisa mkuu wa hospitali kuu ya rufaa ya Kenyatta Daktari Evanson Njoroge Kamuri anachunguzwa kuhusu madai ya ufisadi dhidi yake. Uchunguzi huo umesababisha maafisa wa upelelezi kupekua nyumba zake mbili pamoja na ofisi yake, mbali na yeye kuandikisha taarifa na maafisa hao. Aidha, hataruhusiwa kuchukua pesa kutoka akaunti zake za benki, akaunti hizo zikiwa na jumla ya shilingi milioni 28. Daktari Njoroge anakabiliwa na tuhuma kadhaa zinazohusu utumizi mbaya wa mamlaka, kupata utajiri kwa njia zisizoeleweka, kuvunja sheria za utoaji zabuni na kutoa kandarasi kwa kampuni zinazohusishwa naye. Mojawapo ya kesi hizo inahusisha kampuni ya kusambaza hewa ya oksijeni ya KNH Biomax Africa. Uchunguzi wa awali wa EACC umedokeza kuwa Daktari Kamuri akitekeleza majukumu kama afisa mkuu wa KNH alitumia mamlaka yake vibaya na kutoa zabuni kinyume na sheria mwaka wa 2019. Zabuni hiyo ilikuwa na kuwezeka mashine tofauti, mashine za kupima ambazo hutumika hospitalini humo. Afisa mkuu mtendaji huyo anachunguzwa kwa utoaji zabuni ya jumla ya shilingi milioni 634. Pia afisa huyo anachunguzwa kwa kupata mali ya kibinafsi ambayo haijulikani chanzo chake, mali hiyo ikikisiwa kuwa ya shilingi milioni 800. Agizo la mahakama la kuzuia akaunti zake pia imewapa maafisa wa EACC idhini ya kupata taarifa kuhusu akaunti zake za benki kuanzia mwaka wa 2019. Uchunguzi huu umewadia wakati serikali na EACC zikisema kuwa hakuna atakayesazwa kwenye vita dhidi ya ufisadi.
The assets recovered and surrendered back to the public is worth approximately USD 211 million USD. The Commission also during that period averted the loss of public funds approximated at 296 million USD through proactive investigations and disruption of corruption networks.
Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amesema kuwa vita dhidi ya ufisadi hautasaza mtu yeyote.
Conscious of the fact that corruption has permeated across sectors. That is, we are conscious. We cannot deny. And the war against it has to be systematic, but within the law.
Idara za kukabiliana na ufisadi katika Afrika Mashariki zimesisitiza kuwa zitafanya kazi pamoja kukabiliana na ufisadi mipakani. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.